Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mteto mkutana kwenye taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mama Nasibu Junior, Mama NJ kama NJ mwenyewe akiwa zake huko Nigeria. Naona amekaa kweli kweli kule, amekaa muda mrefu sana. Yaani hataki kurudi. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba atakuwa na project ndefu sana yule mdada, si tu kwenda kwa mwanaume. Yaani kama ni mwanaume basi umeshamchoka. Sasa hivi karibia wiki nzima mwanadada huyu yuko kule nchini Nigeria. Kwa hiyo watu wengi wanahisi labda kutakuwa na mchongo mwingine ambao anaufanya kule nchini Nigeria ambao umempeleka kule mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha bana kama kawaida yake, naona akiendaga Nigeria kidogo huwa anaposti mapicha picha mengi mengi kweli kweli. Sasa hivi hapoi, lakini akiwa Kenya mara nyingi wanasema kwamba huwa anaposti picha mara moja halafu anachukua muda mrefu kweli kweli hajaposti tena. Lakini toka ameondoka kutoka Kenya kwenda Nigeria amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana picha, anaposti kwa watu wanahisi labda itakuwa ni promotion pia ya nyimbo zake ambazo ameamua anakuwa anaposti picha na baadaye tuanza kuona videos vitu kama hivyo, na huenda akaachia kazi karibuni. Kwa hiyo tutegemee mawili hayo kwamba kuna kazi inakuja au kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yake, au ameamua tu kwenda kula bata na vitu kama hivyo. Kwa Nigeria naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa nchi ambayo kwa Tanasha Donna Oketch imekuwa vile nchi pendwa, kwa sababu si mara moja kwenda kule, si mara moja kuzungumzia Nigeria kwamba ni nchi ambayo imeendelea, si mara moja kuisifia ile nchi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba dada huyu inaonekana kabisa anaipenda nchi ya Nigeria, ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anaenda mara kwa mara, mara kwa mara anaenda kule nchini Nigeria. Sasa ameweza kuposti picha zake hapo kwenye page yake ya Instagram, picha ambazo ni safi kweli kweli, picha ambazo amependeza, picha ambazo zinavutia, unajua zile. Kwa hiyo bidada kama kawaida yake anaendelea kuonyesha yeye si kwamba ni mtoto, kwamba sio kwamba si mtoto haba, mtoto yuko vizuri, yani kakamilika kuanzia muonekano, anavutia, sura ipo vizuri. Kwa Tanasha ni mrembo, wale walimbwende ambao huwa tunawasifia kwamba dada ni mzuri, basi Tanasha ni mzuri pia. Ameweza kuposti picha zake hizo, lakini akarusha vijembe kwenda kwa watu ambao wana maneno maneno juu yake. Jana anakuambia kwamba mimi na wewe hatuchezi ligi moja, mimi na wewe hatuwezi kucheza ligi moja. Maana kama yeye yupo ligi kuu, basi wewe bado unapambana na ndondo. Yeye manake ni mkubwa kuliko wewe. Yeye ni mkubwa kuliko wewe. Anakuambia kwamba hatuchezi, we cannot play the same league. Kwa hiyo yeye ni ligi kubwa, lakini wewe unacheza ligi ndogo. Hapa Katagi pia naona hapa kuna EPM Monaco, lakini kuna EPM Girls Europe. Maanake dada nakwambia yeye level zake ni kubwa sana, hatuwezi kucheza ligi moja. Watu wanajiuliza, je, itakuwa ni mstari wa kwenye ngoma yake ambayo inakuja hivi karibuni au namna gani vipi? Kwa kweli acha tuendelee kusubiri tuone hudada anatotea nini. Anatuambia yeye na sisi hatuchezi ligi moja, yeye ni mkubwa kuliko sisi, yeye yuko Premier League, wewe bado upo kwenye Ndondo Cup huku chini kabisa, huko kwenye ligi daraja la 8 sijui la ngapi huko, manake bado uwezo wako ni mdogo sana. Huyu hapa Nandy akaja kumwambia kwamba baby nakupenda sana, mambo ni fire. Lakini pia mwanadada Tanasha Donna Oketch akamwambia kwamba Tanasha, akamwekea emoji ya princess akiwa amevaa crown. So kama Nigeria is where Vera Sidika made her fortunes. Na sijui wewe biashara gani ambayo unaipenda au unaifanya huko Nigeria, maana mara kwa mara sana unaenda, mara kwa mara unaenda. Kwa kweli tunataka tujue nini kinachokupeleka huko nchini Nigeria mara kwa mara. Basi kwamba when you get there, ukifika kule Nigeria utajua. Basi kwamba sio tu Vera Sidika, mastaa wengi, mastaa wengi. Okay. Basi kwamba kwa hiyo Mama Nasibu umeenda kudinywa huko au sio? Mama Nasibu umeenda kudinywa huko Nigeria, si ndio? Hawa ni mashemeji ambao wanakuwa na wivu, Mashemeji ambao wanamfuatilia Tanasha Donna Oketch wanamuuliza kwa Tanasha umeamua kufunga safari kutoka Tanzania unaenda kudinywa huko South Africa, sorry, huko Nigeria. Wasema ulitaka udinywe wewe au sio? Wasema kwamba ulikuwa unataka udinywe na wewe. Kama vipi mwambie akufanyia connection na wewe pia ukadinywe huko ambako unataka, huko ambako ameenda yeye kudinywa. Acha mwanaume mzima unakuwa na akili za kipumbavu. Kwa sababu kwamba of course inatakiwa ujue vizuri kwamba wewe sio level zao na wala huwezi kucheza ligi moja na wao. Wewe ni mkubwa kuliko wao, Donna wangu mimi. Kwa kwamba huu mwaka ninaamini nitakuwa msanii mwenye mafanikio makubwa. Please, okay, ajitangaza huyu kijana anapambania ndoto zake na siku moja aje kuwa msanii mkubwa. Mama Nasibu Junior nakupenda sana. Kwamba yani wewe ni mzuri mpaka basi unafanana na I am Cardi B kutokea Marekani. Uko vizuri sana Tanasha Donna Oketch. Mungu akuweke sana. Wasi kwamba yani okay, so kwamba Back TZ rudi Tanzania, Diamond bado anakuhitaji kwenye maisha yake na sisi tunawapenda mkiwa pamoja. Mnanoga sana, tunawapenda. Naomba rudiane na Diamond. Achana na yale yote ambayo yashatokea. Anasema how far, how you dare fine. Uko vizuri my queen. Wasema beautiful woman our own. Wasema kwamba queen, wasema kwamba born and beautiful. Umependeza sana kipenzi. Wasema my little French, don't play in the same league. Don't play in the same league. Wasema kwamba kabisa mtoto uko vizuri, umependeza na wala hakuna ambaye anafanana na wewe. Wewe ni level nyingine, level za juu. Wasema kwamba always beautiful, siku zote unaonekana ni mzuri wa kuvutia kwelikweli. Wasema kwamba Donna, Donna kama Donna, wanamwambia kwamba wow, just happy tu, mimi nafurahia kukuona uko happy mwanamke wewe. Wasema nina mwezi sijafanya, okay. Matangazo hawa mawakala wa shetani wanajitangazaga kwelikweli, ni mambo ya ajabu. Wanasema kwamba da, mtoto mtamu mashallah, lakini unafanana doli za ocha. Wanasema kwamba Marioo na Paula ni aibu, okay. Wanasema kwamba da jamani, hadi raha nasikia mimi, mtoto ni mzuri, mwanamke huyu ni mrembo, kanavutia kwelikweli, mpaka unatamani kukatafuna nyama, yani kazuri kazuri mpaka kazuri tena. Ni kazuri mpaka kazuri tena. Tanasha ni mzuri sana, hongera my beautiful, my beautiful queen, you are so so beautiful, na hongera kwa kuendelea kujitunza. Endelea kujitunza hivyo hivyo, na sisi siku moja tupate nafasi ya kuwa na wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani huko mtako chini na stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo.